Hi everyone, and welcome to our channel. And today we are going to talk about football. Yes, the three East African countries, Kenya, Tanzania and Uganda, are responsible for preparations of the 2027 AFCON, which will be kicked off around within the three countries in 2027, practically next year. Yeah, there are a lot of things have been done. I've shown you from my previous video about Kenyan preparation, especially with the Talanta Stadium, of which you can see, you can confer from my other videos or check the link below. But also I want to give you the other side of Tanzania, how far have they gone, especially the preparations, because when you are talking about AFCON, it's not only the stadium, no, but also the infrastructure, the conditions for the players and the international visitors who will be visiting our countries. They are supposed to feel at home when they come, wherever they are coming from. They should be at ease with every structure, with every system that is within those three countries. So here we go about Tanzania. This is how they are preparing themselves. Still, they are in the underway to prepare the tournament, but I'll show you what a little bit has been done until now. Thank you. Don't forget to subscribe for the next episodes.
African to Lack Music. Matatizo ni mengi katika hii dunia. Tabu zetu ni nyingi zinazokatisha tamaa. Matatizo ni mengi katika hii dunia. Tabu zetu ni nyingi zinazokatisha tamaa. Usingekuwa msaada wako, ningeweza vipi? Najua yote ni huruma zako. Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Usingekuwa msaada wako, ningeweza vipi? Najua yote ni huruma zako Bwana. Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Umenisaidia Bwana, umenihurumia Baba, ili nisianguke. Ulinishikilia sana, usingekuwa msaada wako, ningeweza vipi? Najua yote ni huruma zako Bwana. Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Yes. Oh, usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi?
Msaada wakati wa shida, umenifanyia njia pasipo njia.
Thank you for watching. Until next time, please subscribe, comment and show us where you have seen the progress in other areas, other countries and other places. Until then, thank you.